Kwa sasa sisi kama Simba hatuwezi tena kuhangaika na mchezaji ambaye tumeshaachana naye. Ukurasa wa Simba na Okwa tumeshaufunga, na sisi kama Simba sera yetu hatutaki majibizano na mtu. Kwa hiyo yeye yuko huru kuzungumza chochote ambacho anazungumza, ili mradi sisi kama Simba tumeshafuata njia zote sahihi za kuvunja naye mkataba. Hatudai, hatumdai. Kwa hiyo mengine yote atakayozungumza yanabaki kuwa juu yake. Lakini mpira ni mchezo wa hadharani. Wanasimba wote tumeona kwamba Okwa amefeli, Okwa ameshindwa kucheza mpira akiwa na Simba Sports, na sisi kwa mapenzi makubwa na yeye tukampa nafasi ya kumpeleka kwa mkopo ili akaoneshe uwezo wake katika timu nyingine, tumrejeshe tena Simba Sports Club kulikompeleka timu ambayo haina pressure, vile vile ameshindwa kuperform. Maana yake ni kwamba Simba hatuwezi kwa namna yoyote ile kuendelea kubaki na mchezaji wa sampuli hiyo. Tunasonga mbele, tumevunja naye mkataba, tumemlipa fedha yake yote, ameshaingiziwa kwenye akaunti yake na ameshaondoka nyumbani kwao. Okwa na Simba hadithi imeishia hapo, tunaganga yajayo sasa.
Na bila shaka mtakuwa mmejifunza, mmepata funzo kubwa sana juu ya wachezaji wa kigeni, maana sijui hata ni nani ambaye aliwaletea, maana hakuna kumbukizi nzuri yoyote baina yenu na Okwa.
Hakuna funzo lolote. Yeye sio mchezaji wa kwanza wa kigeni hapa Tanzania. Simba tumeshakuwa na wachezaji wa sampuli nyingi nyingi wa kigeni. Inabaki tu kuwa ni hulka ya mtu binafsi ya kuzungumza na kuongea. Sisi kama Simba wala hatuna mashaka na atakachokizungumza, ili mradi wana Simba wote wanafahamu ya kwamba huyu bwana hakuturidhisha kwa kiwango chake, basi hatuwezi kuendelea naye.
Maana ameenda mbali sana kusema kwamba akiwa Simba kulikuwa kuna tabia pengine kocha anapangiwa kikosi.
Hayo yanabaki kuwa yake binafsi. Sisi kama Simba hatuwezi kuanza kujibu kila hoja ya mtu aliyefeli. Yeye alisajiliwa ili aoneshe uwezo wake ndani ya Simba, ndani ya uwepo wake. Wamepita makocha watatu. Maana yake ni kwamba katika makocha hawa watatu ingewezekana mmojawapo angeridhika na yeye akampa nafasi. Alianza na Zoran Maki, akaja Mwalimu Juma Mgunda, akaja Mwalimu Robertinho. Kwa hiyo walimu wote hawa watatu, wote hawa mmojawapo angeweza kubaini kilicho bora ndani yake, lakini wote watatu wakajiridhisha kwamba hawezi kuisaidia Simba. Kwa hiyo yanayobaki mengine ni mazungumzo baadaye. Simba tunasonga mbele.
Thank you zimeisha ama bado zinaendelea? Maana kumekuwa na ukimya kidogo.
Thank you zinaendelea, bado tuko kwenye mazungumzo na bado wachezaji ambao tunakusudia kuwapa thank you, na tutashusha thank you nyingine kadhaa, na baada ya hapo tutafunga rasmi ukurasa wa thank you na kufungua ukurasa mpya wa welcome.
Sports Arena.